تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi hiki katika sehemu ya pili ya ufafanuzi wa hadithi ya saba. Wallahi alhamdu, tumekamilisha sehemu ya kwanza ufafanuzi wa hadithi ya saba, na sasa tunaingia katika sehemu ya pili ya ufafanuzi wa hadithi hiyo. Tumeshuhudia yule mtu ambaye alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, halaktu, nimeangamia, halaktu, nimeangamia. Hadha ar-rajulu jaa taiban wa nadiman wa khaifan ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu huyu alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kutubia, hali ya kuwa ni mwenye kujuta, hali ya kuwa ni mwenye kuogopa, kuwa na hofu. Alikwenda katika hali hiyo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amekwenda kwa Mtume hali ya kuwa ni mwenye kutubia, ni mwenye kujuta, ni mwenye kuogopa. Kwa nini? Kutokana na kile alichokifanya cha kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Likamwogopesha sana jambo lile, likamtia hofu jambo lile, akaona hapa lazima niende kwa Mtume mimi nikapate kupata kujua hukumu yangu mie nini na nafasi gani tena mie. Lakini katika hili kuna funzo, wa fi hadha arrujuu ila ahli alilmi inda almushkilat wa masail alilm. Katika hili funzo linalopatikana ni kurejea ama kurudi kwa wanachuoni wakati wa matatizo na wakati yanapotakiwa yafahamike masala ya kiilmu, basi watu wanatakiwa warudi kwa wanachuoni. Inapotokea tatizo, watu wakimbilie kwa wanachuoni, wasome wa dini. Kuna masala yametokezea ya kiilmu, basi watu warudi kwa wanachuoni. Yurja'u ila alulama, jambo lolote lilitokea katika jamii, basi watu wanatakiwa wairudishe jambo hilo kwa wanachuoni, wasome wa dini. Ma yurja'u ila almutaallimin, na wala haitakiwi kurejeshwa jambo kwa wanafunzi. Limetokea jambo linahitajika fatwa, basi hupasi wewe kumfuata mwanafunzi katika wanafunzi labda ambao wanasoma soma dini ukawafuata ukaenda kuwauliza, si sahihi. Au almubtadiina fi talabi alilm, au likatokea jambo haya katika jamii linatakiwa lipatikane fatwa yake, haifai wewe kurudishwa jambo hilo kwa wale wanafunzi ambao ndio mwanzoni mwanzoni kabisa wanaanza kutafuta elimu, wanakwenda kuwauliza eti watoe fatwa katika jambo hilo, si sahihi. Bali yurja'u ila ahli alilmi, bali jambo linapotokea katika jamii yapaswa lirudishwe kwa wanachuoni wasomi. Mtihani uliokuwa sasa hivi, lianna ba'd an-nas al'an yastaftuna ay wahid, so baadhi ya watu sasa hivi wanamtolea fatwa mtu yoyote. Yani wao wamejivika ile sifa ya kuwa kama vile wao ndo mamufti, wamejivika. Kwa hiyo huwa wanatoa fatwa tu, kumpa fatwa mtu yoyote atakayekuja kwao wanamtolea fatwa. Wal ulama mawjudun, hali ya kuwa wanachuoni wasomi wa dini waliobobea wapo, lakini wao wanaendelea kuwatolea fatwa watu kienyeji tu. Lakini changamoto nyingine, wala yadhhabu ilaihim, mtu haendi kwa wao wanachuoni, mtu haendi kwa wanachuoni kuuliza masala hayo, bali anakwenda kuwauliza watu wengine ambao sio wanachuoni. Pengine au yashufu wahid yaqra alkitab, anapomwona mtu anasoma kitabu cha dini labda Riyadhus Salihina, Bulughul Marami, Umdatul Ahkam, au yashufu wahid yatakallam wa ya'idhi wa yudhakkir, anapomwona mtu anazungumza masala ya dini, anatoa mawaidha, anawakumbusha watu mambo ya kheri, yadhunnu annahu alim, yeye anadhani kwamba huyu ni mwanachuoni, ni msomi. Fayasaluhu fil masail alkabira alazima, anakwenda anamuuliza katika masala makubwa, masala makubwa sana, kwa kuwa kamuona anatoa mawaidha mahala, kwa kuwa kamuona kwenye hutuba ya Ijumaa, kwa kuwa kamuona sijui. Kwa hiyo yeye kaona kama ndio kigezo kwamba huyu kashakuwa shekhe, huyu kashakuwa mufti. Fayuftihi, na mtihani uliokuwepo huyu bwana naye fayuftihi, naye hutoa fatwa kumpa huyo mtu. Fayaqa'u fil haraji, akaingia katika matatizo. Kad yakunu talaqan, wakati mwingine yawezekana ikawa ni talaka. Mtu amekwenda kuulizwa masala ya talaka, yeye akaenda akatoa fatwa, ikapelekea watu wakaachana mke na mume, basi na ilmu. Waqad yakunu ashaddu min dhalik, na wakati mwingine iweze likatokea jambo kubwa zaidi kuliko talaka, akapelekewa yeye Naye yufti wala yubali, akatoa fatwa wala hajali. Hadha, mfumo huu ama jambo hili, la yajuzu lilinsan an yasala illa ahla alilm, haifai kwa mtu kumuuliza isipokuwa awaulize wanachuoni, wasomi wa dini. Ndio watu ambao wanapaswa mtu aende akawaulize, si vinginevyo. Wala yajuzu liman laysa indahu ilm, la yajuzu lahu an yufti, na wala haifai kwa yule ambaye hana elimu, haifai kwake yeye kutoa fatwa. Haifai kwa mtu ambaye hana elimu, haifai kwake yeye kutoa fatwa. Mtu asitoe fatwa hali ya kuwa hana elimu katika jambo hilo. Tumcha Allah katika hili. Bal hatta man indahu ilm la yufti wa fihi man huwa a'lamu minhu, lakini pia hata kwa yule ambaye ana elimu haifai yeye atoe fatwa hali ya kuwa yupo mjuzi zaidi, mwenye elimu zaidi kuliko yeye, haifai. Sheikh Fauzan anasema bal hatta man indahu ilm, bal hata yule mwenye elimu la yufti, haifai kwake yeye atoe fatwa, wa fihi man huwa a'lamu minhu, na hali ya kuwa yupo msomi zaidi, mjuzi zaidi kuliko yeye. Yuhilu alfatwa ila ghairihi, kinachotakiwa hapo ni kuipeleka fatwa kwa mwingine asio yeye. Ilo suala alipeleke kwa msomi huyo aliyemzidi ilmu, asikimbilie kutoa fatwa yeye hali ya kuwa yupo msomi mkubwa zaidi kuliko yeye. Kama kana sahaba radhiallahu anhum, kama vile walivyokuwa masahaba radhiallahu anhum. Masahaba wao walikuwa hivyo. Walikuwa vipi masahaba? Usikose sehemu inayofuata. Kufikia hapo tunasema wallahu a'lam.